Kwa mfano issue ya Dickson Job ni issue iko simple tu.
Mm.
Umeelewa? Kwa uelewa wangu na kwa vyanzo vyangu ambavyo mimi naviamini.
Mm.
Dickson Job issue yake ilianza wakati wa AFCON kule nchini Ivory Coast.
Okay. Kumbe umeanza mbali ile.
Kwenye imeanza mbali kwenye kikosi kile, Dick Job hakuwa chaguo la benchi la ufundi la kocha.
Okay. Eh. Mm.
Yaani kwa maana ya options za wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kucheza kikosi cha kwanza, Dickson Job hakuwa kwenye
Ah. Ah.
Hakuwa chaguo.
option kwenye first level. Na nafasi ambayo Dickson Job anaicheza na kuiperfect vizuri nafasi ya beki wa katikati.
Mm.
Kwa hiyo wachezaji ambao walikuwa first choice kwenye lile eneo walikuwa ni wachezaji wenzao wa Yanga, Bacca pamoja na Mwamnyeto, ndio walikuwa chaguo la benchi la ufundi.
Okay.
Kwa hiyo Dick hakuwa chaguo kwenye nafasi hiyo. Option alikuwa nayo ni kucheza labda wakati mwingine Dick ujue ni versatile, anaweza kacheza pia kutokea pembeni kulia au anaweza kacheza pia kwenye midfield kwa maana ya kama namba 6, kwa sababu Dick Job ana uwezo mkubwa sana mguuni. Ana uwezo sana wa kuanzisha moves, ana uwezo wa kuchezea mpira.
Okay. Okay.
Sasa kwenye mechi ya mwisho ya Tanzania, mechi ya mwisho Tanzania wanacheza na Congo.
Mm. Mm. Sikia, wakati unasimulia washikaji, ngoja mimi nakuja.
Okay, sawa.
Mimi nimekupata mpaka hapo.
Umesikia?
Oya, malizia madini hayo.
Sawa. Haina noma.
Mechi ya mwisho na Congo, kwenye maandalizi ya kwenda kwenye game, kikosi ambacho kilikuwa kinaonekana kinaenda kucheza mechi ya kwanza ya Congo, Dick hakuwa sehemu ya maandalizi ya kikosi cha kwanza. Sawa. Na hata a day before Dick hakuwa sehemu ya kikosi kinachokwenda kucheza kesho. Lineup wakati inaandaliwa na kuelekea kwenye mechi sasa, si ndio? Dick hakuwa sehemu ya game mpaka anafika uwanjani. Kwa alipofika uwanjani ndo ikatoka taarifa ya mabadiliko, kwa sababu kwenye maandalizi, kwenye plan ilikuwa anaonekana anacheza kulia Lusajo Mwaikenda, katikati Bacca na Mwamnyeto na Shabalala kushoto. Kondo ilikuwa ndo setup na ndo ilikuwa mindset ya timu nzima, ndo timu inaenda kucheza mechi na Kongo. Kwa alipofika kwenye dressing room nafikiri kukatokea changes. Sawa. Akatakiwa Dick Job aanze nafasi ya Lusajo Mwaikenda. Sawa. Kwa hiyo ile taarifa alipata, yani ilimcaught by surprise hata yeye. Hakuwa psychologically amejiandaa kwamba ni sehemu ya ile game ya kikosi cha kwanza.
Amejiandaa.
Alikuwa ni sehemu ya mchezo lakini hakuwa sehemu ya plan.
Kwa kuwa na plan yani.
Kwa hiyo wakati ile taarifa inatolewa kwamba anatakiwa aanze, Dick yeye kwa nia njema kabisa, na watu wengi wameitafsiri kwa ubaya, I don't know why, labda ni kwa sababu ya yani kwa sababu ya namna taarifa inavyotoka, sio? Kwa nia njema kabisa Dick akasema sijisikii kuwa comfortable kuanza game kwa sababu nilikuwa psychologically sijajiandaa, na ikumbuke ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa very very important kwa sababu alikuwa hiyo mechi washinde, tushinde ili twende kwenye round inayofuata ya 16 bora.